Siku ya leo tutaongelea filamu inayokwenda kwa jina la Maisha ni Siasa, na ndani ya studio tunaye mtayarishaji na mwigizaji. Ni mtayarishaji, kwa upande mwingine ni mwigizaji, na pia tunaye mwigizaji. Tunaye Paul Mashauri pamoja na Bahati Chando. Karibuni studio za Azam TV.
Asante sana Aziza.
Asante Aziza.
Asante sana. Vipi Paul?
Safi, mambo.
Paul, naona unakuja katika masuala ya siasa. Vipi? Kwa nini maisha na siasa?
Kwanza kabisa Aziza, bado katika tasnia ya filamu hapa hatuna sinema za kutosha katika maeneo kama siasa. Na mimi naelewa kabisa kwamba moja kati ya namna nzuri za kuwabadilisha watu na kuwafanya wahamasike kushiriki katika siasa ni kupitia sanaa. Kwenye utafiti wa Twaweza ambao ulifanyika mwaka jana, ambapo nilialikwa kuwa ni mmoja kati ya wachangiaji kwenye ile mada, utafiti ulikuwa unaonyesha kwamba asilimia kubwa sana ya Watanzania bado hawajahamasika kushiriki katika siasa, aidha kupiga kura au kupigiwa kura. Kwa tukadhani ni muhimu sana kuwa na filamu ambayo watu wanaweza wakajiona na wakajua athari za kutokushiriki katika siasa. Lakini kingine kikubwa ni namna gani ambapo mtu wa kawaida kabisa, unajua Aziza, sio lazima uwe mbunge ili uweze kuleta mabadiliko. Kwa hiyo mimi kama Mashauri, mwandishi wa habari, blogger, mkulima, anawezaje kuwa na athari chanya katika jamii yake katika siasa pasipo kulazimika kuingia kwenye nafasi fulani ya kiongozi?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba filamu hii si kwamba imetoka kwa ajili ya kipindi hiki cha siasa, ni kwamba ungetoa kwa kipindi chochote kile?
Ingeweza kutoka kipindi chochote kingine, lakini kipindi hichi ni muhimu.
Si kwa kipindi hiki cha uchaguzi.
Kipindi hichi ni muhimu kwa sababu ndio kipindi cha watu kufanya maamuzi, na nafikiri lazima watu wahamasishwe namna ya kufanya maamuzi sahihi, si kwa wao, lakini mpaka vizazi vijavyo, kwa sababu maamuzi ya leo yana athari miaka 5, miaka 10 ijayo.
Filamu hii bado haijazinduliwa rasmi, lakini hebu tudokeze mule ndani ya filamu kuna nini haswa, maudhui haswa katika filamu hii. Tunajua sawa, au utazungumzia siasa, lakini hebu tupe vidokezo kidogo.
Kwanza ni filamu ambayo ina pilika pilika za uchaguzi, kwa hiyo watu watafurahi sana. Nataka watu waone uhalisia, kinachotokea katika siasa ni nini. Tunaona kwa juu, lakini mambo ya ndani. Lakini cha pili, tunaangalia pia namna ambavyo waandishi wa habari kama nyie akina Aziza wa magazeti, lakini pia wanaharakati wa mitandao ya kijamii, watu kwenye Facebook, Twitter, Instagram, wana nafasi gani za kuweza kuleta mabadiliko. Kwa hiyo tunaangalia changamoto zao na fursa walizonazo. Kwa hiyo ukiangalia katika sinema hii utagundua mambo mengi sana makubwa na utahamasika kwamba mtu mmoja kwa teknolojia iliyopo ana uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa katika nchi yake.
Anaweza ka make changes.
Hebu tuambie kuna wahusika kina nani humu?
Wako wengi sana, wakubwa wazuri. Tuna wahusika kama Bahati Chando, Louis Kifanga, lakini pia kuna Godwin Gondwe, kuna mmoja kati ya watangazaji wakubwa tu katika nchi hii, kina Hudson Kamoga pia na watangazaji, kuna Lilian Mwasha, kuna wengine ambao wako makazini, kwa sababu sisi katika tasnia hii tunajaribu kutoa fursa kwa kila mtu ambaye ana hamasa ya kufanya filamu kuzungumzia mambo magumu ambayo pengine angehitaji kutolewa hotuba, lakini sisi tuna katika sanaa. Kwa badala ya kwenda kufanya mihadhara na makongamano, sisi tunatengeneza hadithi ambayo mtu ana uwezo wa kuhamasika. Ni kama kipindi kile cha harakati South Africa, sinema kama Sarafina, sinema kama za Steve Biko. Imefika kipindi katika nchi hii pia zaidi ya sinema za kimapenzi, lakini watu waanze kupata sinema ambazo zinazungumzia changamoto za kitaifa zaidi.
Mafunzo mengine si ya mapenzi tu.
Na tunadhani katika miaka michache ijayo tuweze kutengeneza sinema mpaka za mashujaa wetu kama kina Nyerere, kwa sababu zipo za Mandela. Why shouldn't we do for Mwalimu as well?
Kabla sijarejea kwako, nije kwa Bahati. Bahati, uliigiza kama nani katika filamu hii ya Maisha ni Siasa?
Katika sinema hii niliigiza kama PR na husika na mambo ya msemaji mkuu wa rais mtarajia.
Msemaji mkuu, Mtarajiwa. Vipi, ni nafasi yako ya kwanza kuigiza au ulishawahi kuigiza kabla ya filamu hii?
No, hapana. Sikuwahi kuigiza and I never even thought of kuigiza kabisa. Paul alinipigia tu simu, we met, akaniambia kuhusu your project na nikahamasika na it was very exciting. Kwa hiyo nikasema why not? Ni change, ni movement ambayo tunafanya sasa hivi na kama mimi kijana na vijana wenzangu, it's a great way kuwahamasisha.
It's a great way to be a part of a project ambao tuna make a difference katika nchi yetu.
Aha, Po si kwamba ni mpumbavu, lakini inawezekana aliona kitu kutoka kwako. Lakini vipi baada ya kuigiza Maisha ni Siasa, labda una mapenzi ya kuendelea katika filamu au utaacha pale pale alipopahitaji Po Mashauri tu upaigiza?
Hapana, no. Mimi kazi yangu, kampuni yangu tuna deal na PR na entertainment. Kwa hiyo hii it's a great opportunity mimi kufanya production. Hii ni production yangu ya kwanza kubwa ambayo nahusika nayo na napata experience all together. Kwa hiyo production in general tutafanya tu movie nyingi nyingine ambazo zitatoka. Na this is, I think, Paul kuniingiza kwenye hii project kwa sababu ni kitu ambayo kwa kweli for me personally it has broadened so many things in so many ways kwamba hii inawezekana. Hata hiyo alivyoniambia Maisha ya Siasa, I'm like, shit. People hapa Tanzania, ukiongelea kuna vitu ambavyo unaweza hauwezi kuongelea, honestly. So I'm like, okay, this is interesting. How are you going to go about it? Si unajua?
Aha.
Yeah. So honestly, I'm like, now inakupa hata wewe motisha, unaweza kufanya kitu chochote, sio mambo tu ya mapenzi or movie tu ambao tunaziona siku zote.
Haukuwa na mapenzi ya kufanya hiki kitu, lakini umekutana na watu ambao ni wakubwa.
Ndio.
Ametuambia hapo Godwin Gondwe, Edson Kamoga ambaye karudia tena kwa mara ya pili katika filamu, manake filamu ya kwanza aliwahi kufanya naye kazi.
Yes. Ndio.
Lakini vipi katika kufanya nao kazi ulijisikiaje?
They're amazing. Kama let's say Godwin Gondwe. Yani kuna scene moja ambayo tulikuwa tunafanya ni interview kama hii. Sasa yeye alikuwa mtangazaji kama alivyo na sikuwahi kuwa kwenye interview. Sasa alivyokuwa ananipa maswali, I'm like, okay, Godwin, stop. Lakini like alikuwa ananielezea, no Bahati, naendelea. Alafu baadaye akasema, ah, nipe simu yako uje kwenye interview zangu. So I was like, okay, this is interesting. Kama wewe sasa hivi I'm like kuwa hata kwenye interview na Aziza, I never thought of it, lakini sasa hivi I'm doing it. Umeelewa? So it's yes, I will definitely, yani tupo hapa kukaa. Sio out, this is not, nisemeje, hii sio haitakuwa mara ya kwanza kuigiza na haitakuwa mara ya kwanza kufanya production yoyote, lakini ni njia ya kwanza ambayo nimepewa.
Okay, Na nyingine itafuata.
Ndio.
Inshallah tunasema. Nikurudi kwako Po. Kwa nini mara nyingi sana nimetizama filamu yako ya kwanza na hii pia uliponipa vidokezo vidokezo, japokuwa bado sijaiona na hata Watanzania wanatarajia kuiona. Ni kwa nini hautumii wale bongo movie ambao wanaigiza? Tunaona watu wapya wapya, mwanzo uliwatoa wapya na tunaona mwingine huyu mpya. Kwa nini unakuwa hivyo? Kwa tofauti kidogo mtazamo wako.
Kwanza nchi hii ina vipaji vingi sana, watu wana uwezo mkubwa, na kuna watu wengi ambao wana uwezo lakini hawajapata fursa. Ukiangalia tasnia ya filamu katika nchi yetu, kuna waigizaji wakubwa wanafanya vitu vikubwa. Ukiangalia kina JB, kina Marehemu Kanumba, kina Ray, tunawaheshimu sana. Ambacho tunakifanya sisi sasa hivi ni kupanua wigo, hasa kwa watu ambao wako makazini, ambao pengine katika maisha yao, katika ndoto zao, siku moja walifikiria kuigiza kama kina Denzel Washington, lakini pengine kutokana na elimu, kutokana na aina ya kazi ambayo wanazifanya, au kupata fursa ya kuingia kwenye sanaa kama kazi moja kwa moja, lakini hawa watu wanatamani kuigiza.
Aha.
Kwa mimi najaribu kutoa hiyo fursa na imefanikiwa, kwa sababu ukiangalia wengi ambao wameigiza ni watu ambao wako makazini kweli. Kina Godwin Gondwe wako makazini, Bahati ni mfanyabiashara na kampuni yake, mimi nafanya biashara na wengineo wengi. Lakini ambacho tunaonyesha hapa ni kwamba tunatakiwa tufike hatua ambayo matabaka yote katika jamii, kuanzia watu wa chini, watu wa kati na watu wa juu, waweze kupenda sinema za Kitanzania. Kama tuna uwezo wa kuonyesha sinema za nje na zikawika hapa nchini, za Marekani, za Nollywood, za Bollywood, lazima tuwe na sinema nyingine za Kitanzania ambazo zitajaribu kujikita katika mambo magumu kama ya siasa na bado Tanzania wapende.
Aha.
Alafu Aziza, to get into his point, kwa mimi nimeona kwamba kuna space kubwa kwa entertainment kwenye movies na kupata, yani ni vigumu kama mtu kama mimi kuingia kwenye sanaa kabisa, kwa sababu return yake, revenue, ambao at the end of the day you need your bread and butter, umeelewa? Kwa hiyo return yake Haiko kubwa sana kama uko Hollywood au nchi zozote zingine. Kwa hiyo inakuwa vigumu kwa mtu kama mimi ambao
Utaona unatumia nguvu kubwa lakini haupati kile unachokihitaji.
yes, haupati, ndio. Kwa hiyo it's hard.
Inabidi ujitoe kidogo. Katika kumalizia po, tukiongelea Maisha ni Siasa katika uzinduzi wake, hebu uongelee, utakuwa wapi, itakuwaje? Tupe zile dondoo dondoo.
Kwanza uzinduzi utafanyika Mlimani City Theater.
Tarehe tayari ishapangwa?
Itakuwa ni mwishoni mwa mwezi wa 8.
Aha.
Lakini tunachokifanya sisi, tutakuwa na watu wengi zaidi ya watu 1000 pale. Tutakuwa na wanasiasa, viongozi wa staff wa nchi hii, tutakuwa na waheshimiwa wabunge, tutakuwa na wagombea mbalimbali katika nafasi mbalimbali vyama vya siasa, wanaharakati, waandishi wa habari, wapenda sinema. Lakini kikubwa mandhari siku ile itakuwa ni kuhusu viongozi ambao wamekuwa na heshima kubwa katika Afrika. Tutakuwa tukijaribu
Hamasisha.
tuseme kuwatuza kama kina Nyerere, Nkrumah, Lumumba na kadhalika. Kwa tunaomba kila mmoja akipata nafasi afike au aingie kwenye website yetu www.maishanisiasa.co.tz kwa maelezo zaidi.
Shukrani sana Paul Mashauri na Bahati Chando. Mimi nawatakia kila la heri katika maandalizi ya uzinduzi wa Maisha ni Siasa.
Shukran Aziz.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Morning Trumpet, umeweza kuwasikia hao wahusika, mtayarishaji na mwigizaji, lakini mimi katika kukusihi ni kwamba tusubirie mwishoni mwa mwezi wa 8. Mimi nitamuita tena Paul Mashauri, nitampa nafasi ya pili aweze kutuletea pia ile kipande kidogo tuweze kukipata, alafu atuambie ile tarehe husika, kwa sababu hata mimi mwenyewe nataka nikatizame na pia niweze kutoa mchango katika tasnia nzima ya filamu. Ulikuwa nami Aziza Sheki pamoja na mwenzangu Irene Kilenga. Tunakutakia uangalizi mwema wa vipindi vinavyofuata. Azam TV, burudani kwa wote. Asante.
4 asubuhi, Jumatatu mpaka Ijumaa.
Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV popote ulipo, na hii ni sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Kumekucha, ambapo kama kawaida tunakuwa na mgeni hapa studio. Basi asubuhi ya leo tuko naye mgeni wetu ambaye ni Paul Mashauri, na yeye ni mwenyekiti wa East African Speakers Bureau, ambaye tutakwenda kuzungumza naye juu ya tathmini ya uchaguzi mkuu katika mwaka huu wa 2015. Karibu sana Paul Mashauri.
Asante sana.
Pamoja nami tutakuwa na mwenzangu Sam Mahela, kwa pamoja tutashiriki katika kipindi hiki cha Kumekucha. Tunatazama tathmini ya uchaguzi mkuu katika mwaka huu wa 2015. Ninyi kama East African Speakers Bureau, tathmini yenu ikoje katika uchaguzi wa 2015?
Asante. Kama utakumbuka, tumekuwa na tatizo la watu wengi kutokuwa na hamasa ya kushiriki katika siasa. Kwa mfano ukiangalia kwenye mwaka 2010 idadi ya watu ambao walijitokeza kupiga kura ukilinganisha na ile ambao walikuwa wamejisajili kupiga kura ilikuwa ni karibu 80%, lakini ilipungua mwaka 2010. Sasa ukiangalia kama watu walikuwa wamejisajili wengi mwaka 2005, lakini waliotokea kupiga kura ni wachache, inakuonyesha ile hamasa ilikuwa inapungua. Kwa sisi tukagundua kwamba kuna haja ya kuwa na mchakato wa kuhamasisha watu wa rika zote, wa matabaka yote kushiriki katika mchakato wa uchaguzi. Na sasa hizi ukiangalia kweli watu wamehamasika kwa sababu vyombo vya habari, taasisi za asasi za kijamii, lakini pia na tume ya uchaguzi wamefanya kazi kubwa sana kuhamasisha watu kushiriki katika mchakato na vyama vya siasa kote mijini na vijijini.
Lakini idadi ya watu ambao wanasema kwamba walijisajili ilikuwa ni kubwa, lakini walioshiriki kupiga kura ni wachache.
Walikuwa ni wachache.
Pengine hii ni kwa nini?
Kuna vitu vingi sana, lakini ukiangalia mara nyingi hasa wapiga kura wapya vijana, kutokana na changamoto nyingi ambazo zinatokea katika uchumi sasa hivi, vijana hawana ajira, kwa unakuta ile hamasa ya kushiriki katika michakato ya kisiasa inakuwa ni ndogo. Lakini iwapo vijana watashiriki kwa mfano katika mchakato wa kisiasa na wakapata wagombea au viongozi ambao wanaona wanaweza wakatatua matatizo yao, inasaidia sana katika wao kuweza kuona matokeo chanya, kuweza kutatua matatizo ambayo yanawakabili.
Pengine kwa mwaka huu hamasa ya vijana unaionaje?
Hamasa imekuwa kubwa, nafikiri mwenyewe unashuhudia, kwa sababu upepo wa kisiasa na mazingira yanabadilika sana, na kuna vijana wengi tu sasa hivi ukiangalia 66% ya Watanzania wote ni vijana. Na kwa sasa hivi ukiachilia mbali tu mijini mpaka vijijini, vijana wengi wanapata habari za kiuchaguzi. Kwanza sasa kijamii zimefanya kazi kubwa sana kwa sababu nyingi ziko mpaka vijijini. Lakini pili, mitandao ya kijamii hii, Facebook, Twitter, watu wanapata taarifa tofauti na zamani. Na unaweza ukafikiria labda kwa sababu hakuna kompyuta vijijini na internet, lakini watu karibu milioni 17 Tanzania wana simu za mikononi. Kwa hiyo habari nyingi zinawafikia na hiyo inawahamasisha sio tu kushiriki katika mchakato wa kupiga kura, lakini nao pia kushiriki. Nafikiri umeona hata katika chaguzi hizi ndani ya vyama za kuchukua fomu, vijana wengi sana wameshiriki katika hizi chaguzi, na nafikiri huo ni mwamko mpya mkubwa ambao una uwezo wa kuleta mabadiliko katika uongozi wa nchi katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya udiwani kuja ngazi ya ubunge na kuja katika ngazi ya urais.
Sam.
Na Bwana Paul, labda nikuulize tu kwamba kwa mwaka huu 2015 tumeona kwamba vijana wengi wamekuwa na hamasa ya kujitokeza katika kuwania nafasi mbalimbali ya udiwani, ubunge, na wengi wamejikita zaidi tofauti na miaka ya nyuma. Hii ina ishara gani?
Ina ishara nzuri sana. Unajua kinachotokea sasa hivi ni kwamba kumekuwa na michakato mingi ya kisiasa hapa karibuni ambayo imewafanya watu kuwa na hamasa ya kujua siasa. Kama unakumbuka mchakato wa katiba. Mchakato wa katiba ulisaidia sana kuwafanya watu waelewe kuhusu utawala wa nchi, lakini pia haki na wajibu wao kama wananchi. Na katika mchakato ule kulikuwa kuna hamasa kubwa ambazo zilifanywa na vyombo vya habari pamoja na asasi za kiraia. Kwa hiyo hiyo imepelekea watu wengi kujitambua, lakini pia kuona nafasi yao katika uongozi wa nchi. Na vyama vya sasa pia nafikiri vimegundua pia kwamba vijana ni tuseme ni asset au ni thamani kubwa. Kwa hiyo wamekuwa wakitoa fursa nyingi kwa vijana kushiriki katika chaguzi kwa ngazi za chama mpaka katika ngazi za chaguzi za kitaifa. Na ninachokiona sasa hivi ni kwamba vijana wengi sana wana fursa ya kuingia bungeni na wamekuwa wanahamasika pia kwa wale ambao tayari wameingia bungeni. Na iwapo tutakuwa na bunge ambalo lina vijana wa kutosha, sio tu kiumri, lakini wenye fikra mbadala, wenye damu changa, wanaharakati, itasaidia sana katika kuweza kuwa na bunge ambalo litaweza kuleta mijadala mikubwa na kuisimamia serikali ili kuweza kuleta matokeo kulingana na ilani za chaguzi na chama ambacho kitashinda uchaguzi.
Lakini Bwana Paul, kuna watu ambao sisi kama wanahabari tunatembea mtaani, watu wanalalamika kwamba kwa mwaka huu kumeonekana watu wengi wanaacha nafasi zao hata za kazi walioajiriwa katika nafasi mbalimbali serikalini, wengine katika sekta binafsi, wengine wanaacha biashara, wanakimbia katika kuwania nafasi mbalimbali ili kuweza kuingia kule bungeni. Pengine wengi wanasema kwamba inaonekana kama vile wengi wanatafuta maslahi yao, kama vile hawana mapenzi mema na taifa au na wananchi wao. Wewe mtazamo wako unauonaje katika hili?
Kwangu mimi naona kwa mtazamo mwili, kwanza ni jambo jema watu kuhamasika kushiriki katika mchakato wa kisiasa, kwa sababu mimi naona kama ni idadi ndogo sana. Ukiangalia katika nchi ambazo zimeendelea, idadi ni kubwa zaidi. Ukiangalia kwa mfano katika uchaguzi wa mwaka huu, kwa mfano kupitia Chama cha Mapinduzi, watu walikuwa wanalalamika kwamba idadi ya wagombea ni kubwa, lakini ni ndogo sana. Kwa nchi nyingine unakuta ni zaidi ya hao. Nachokiona mimi tu ni kwamba lazima tupanue wigo wa watu kushiriki katika siasa na hata watu, kwa sababu kuna vipaji vingi sana. Ukiangalia hata hapa ITV kuna watu wenye uwezo tu wa kuwa viongozi. Ukienda makazini, sisi ambao tunafanya kazi na sekta binafsi pamoja na sekta ya umma, kuna watu wengi tu wenye uwezo mkubwa, lakini wako makazini. Kwa hiyo ni jambo jema, hiyo ni moja. Lakini cha pili, nadhani kuna umuhimu mkubwa sana wa kutambua kwamba sio lazima uingie bungeni mpaka ili uweze kuleta mabadiliko. Kuna watu wengi ambao kimsingi sio wanasiasa, sio wabunge, lakini kwa nafasi zao, kutokana na kazi zao, wana mchango chanya katika kuleta mabadiliko, kwa sababu kama nchi haiwezi tu ikaletwa mabadiliko haiwezi kuletwa na wanasiasa peke yake. Wanahitaji kufanya kazi na viongozi katika sekta mbalimbali, asasi za kijamii, sekta za umma, sekta binafsi na kadhalika. Na ndio maana ukiangalia kwa mfano mwaka huu sisi tumetengeneza sinema ambayo kimsingi inahamasisha watu kutambua nafasi yao. Unajua, unaweza kuwa wewe ni blogger kwa mfano au mwandishi wa habari, lakini ukawa na athari chanya. Katika dunia tuna watu wengi ambao ni waandishi wa habari na wameleta mabadiliko makubwa. Kimsingi ni watu tu kujua ya kwamba si tu wale ambao wanakaa kwenye vikao vya maamuzi, lakini wale pia ambao wanahamasisha watendaji, wananchi kufanya sehemu yao. Na mwaka jana nakumbuka kwa mfano taasisi moja ya kiraia ilikuwa kama Twaweza, walikuwa na kampeni kubwa sana ikisema change ni wewe. Yaani mabadiliko yanaletwa na mtu mmoja mmoja. Mimi napoongea hapa ITV huwezi kujua kuna watu wangapi ambao wanapata hii taarifa na wanabadilika.
Kwa watu waamini hilo kwamba si lazima uingie bungeni, lakini kwa kipaji ulichonacho, kwa nafasi ulichonacho, hata kwa kuchora katuni unaweza ukabadilisha mustakabali wa nchi.
Lakini tukitazama mwaka huu tunaona kwamba hamasa ya vijana ni kubwa kushiriki katika siasa, na hatimaye vijana hao hao wamejikuta kwamba wakiunda makundi mbalimbali ya kisiasa. Pengine tathmini yako ama mtazamo wako kwa haya makundi mbalimbali ya vijana, ni kweli kwamba wanashabikia siasa dhahiri kwa kile ambacho wanakifahamu na kile ambacho wanakiona mbele, au ni ushabiki tu na kufuata mkumbo? Hili unalitazama namna gani?
Unajua kuna vitu viwili. Vijana ni kundi ambalo linaweza likawa kwanza lina thamani kubwa katika nchi, au likawa ni kundi ambalo likaleta matatizo. Inategemea na namna ambavyo vijana pia wanaongozwa na namna ambavyo vijana wanajiongoza. Mara nyingi tumekuwa tukizoea au kuamini kwamba vijana wanatakiwa kupewa nafasi. Nafikiri hiyo ni moja kati ya mitazamo ambayo imebadilika hivi sasa. Vijana wanaamini kwamba wao kama wao wana uwezo wa kuchukua nafasi, na iwapo vijana watathaminiwa na kutafsiriwa kwa aina ya mawazo walionayo pasipo kuangalia umri walionao, utasaidia sana katika kufanya taifa liwe na mwelekeo, kwa sababu hatupende tusipende, kuna vizazi katika uongozi. Kulikuwa kuna kizazi cha Mwalimu Nyerere, walikuwa ni vijana walifanya kazi wakamaliza. Kaja kizazi cha Mzee Mwinyi, kizazi cha Mkapa, hata hizi kizazi cha Dr. Jakaya Mrisho Kikwete pia kinaondoka. Kwa lazima tuwe na damu mpya inaingia katika siasa. Isipokuwa mchakato wa kubadilishana madaraka lazima ni mchakato ambao unahakikisha kwamba vijana wa aina zote, wa rika zote, maskini, matajiri, waliosoma na wasiosoma, wanajiona katika mchakato huo. Iwapo huu mchakato utagubikwa na rushwa pamoja na fitna na kulindana na kupeana madaraka, hapo ndipo ambapo vijana wanaweza kuwa ni hatarishi. Lakini sizungumzii tu vijana ambao wanaingia katika mchakato wa kuomba kura ili kuwa viongozi. Nazungumzia pia hata wale vijana ambao wanaathirika kwa maamuzi ya viongozi. Kwa sababu unapokuwa na vijana wengi kwa mfano ambao hawana ajira, matokeo yake ni kwamba itafika kipindi watachoka, wataona kwamba wale ambao wamewapa dhamana ya kuingia katika uongozi hawafanyi kile ambacho wanategemea, na hapo ndipo tukapoona yale matatizo ambayo yalitokea katika nchi za wenzetu kama Tunisia na Misri. Ili kuweza kuepuka hilo, basi lazima tuhakikishe kwamba sio tu wao kuingia katika nafasi za kimaamuzi, lakini wale ambao wanapata nafasi ya kuingia katika nafasi za kimaamuzi katika ngazi zote kuanzia udiwani, ubunge mpaka urais, kuhakikisha kwamba wanatekeleza kile ambacho wameahidi wananchi ili kuweza kulinda amani na utulivu ambao tunao kama nchi.
Sasa kwa tukija katika taasisi yako East African Speakers Bureau, mnayafikiaje makundi mbalimbali katika jamii na kuweza kuwapatia elimu pengine kuhusiana na masuala haya ya kisiasa na ushiriki katika uchaguzi mkuu hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu 2015?
Kazi ya kuhamasisha wananchi ni kazi ya taasisi zote. Kwa hiyo sisi tumefanya kazi na taasisi nyingine. Ukiangalia kwa mfano mwaka jana, moja kati ya taasisi katika nchi hii inayoitwa Twaweza walifanya tafiti kuweza kuona ni kwa namna gani basi wananchi wanahamasika na masuala ya kisiasa, na utafiti wao pia ulionyesha pia kwamba kuna asilimia kubwa sana ya wananchi ambao hawahamasiki kushiriki katika mchakato wa kisiasa, ikiwa ni pamoja na kupiga na kupigiwa kura. Na vile vile ilionyesha kwamba imani ya wananchi juu ya wanasiasa ilikuwa imeshuka. Kwa sisi tumeingia katika mradi pamoja na taasisi ya Twaweza na makampuni pamoja na taasisi nyingine kuweza kutengeneza kazi ya sanaa au filamu ambayo lengo lake kubwa ni kuona namna ya kuweza kuhamasisha watu kuona umuhimu wa siasa. Na sisi tunaita Maisha ni Siasa. Wakati mwingine wanasema haya mambo ya siasa bwana, tuachie Chadema, tuachie CUF, tuachie CCM. Lakini utakapogundua kwamba thamani ya shilingi imeshuka, utakapogundua kwamba bei ya vyakula imepanda, ndipo utakapoona umuhimu wa kushiriki katika mchakato wa kisiasa. Kwa kuna filamu ambayo tumetengeneza na itazunguka nchi nzima na inaitwa hivyo hivyo, Maisha ni Siasa. Lengo ni kuwaonyesha watu kwamba huwezi kukimbia siasa. Ukikimbia siasa yenyewe itakukimbiza. Kwa hiyo ni muhimu aidha ushiriki katika siasa au uweze kuchochea mabadiliko kupitia siasa. Na tutaizindua tarehe 25 mwezi Septemba Mlimani City, na tutakuwa na makundi mbalimbali ya viongozi wa staff katika nchi hii. Tutakuwa na wanasiasa, tutakuwa na wanaharakati na waandishi wa habari, kwa sababu aina ya sinema ambayo tunaitengeneza sisi ni ile ambayo inamuonyesha kila mmoja kwamba una nafasi ya kufanya kitu katika mchakato wa maendeleo katika nchi yako.
Sasa watu wanaionaje hiyo, wanaipataje pengine hiyo?
Hii sinema haiuzwi, itakuwa ni bure kabisa, itaonyeshwa katika TV, itakuja ITV na TV zote, itazunguka katika theater. Unajua nchi hii kwa mfano wa Tanzania wanaangalia sana sinema. Tafiti zinaonyesha kwamba Watanzania wanaangalia sinema kuliko hata TV. Kwa utapeleka mpaka kwenye mabanda. Nilikuwa kijijini mimi juzi, Kule Ifakara, Morogoro, unakuta sehemu watu hawana TV lakini wana mabanda ya sinema. Kwa namna hiyo tunaamini kwamba tuna uwezo wa kupeleka ujumbe mgumu katika lugha ambayo watu wanapenda. Unajua kuna watu ambao ukiwaita kuja kwenye mkutano wanaweza wasitokee, lakini ukiwaambia kuna filamu wataenda kutizama. Kwa lazima tuwe na ubunifu mpya wa kuhamasisha jamii juu ya ushiriki katika vitu vikubwa vya nchi, ikiwa ni pamoja na uchaguzi pamoja na siasa.
Sam.
Pengine Paulo, tofauti na jinsi ambavyo umetuambia kuhusiana na hiyo filamu yenu, pengine mmelenga nini hasa katika filamu yenu, hasa katika kuzungumzia swala la wananchi au taifa la Tanzania kutunza amani, hasa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu?
Asa, ni swali zuri sana Maela. Unajua kitu kimoja ambacho watu lazima waelewe ni kwamba katika vitu ambavyo vimetunzwa kwa juhudi kubwa katika nchi hii ilikuwa ni amani. Na wakati mwingine huwa tuna ile fikra kwamba anatakiwa kutunza amani ni yule ambaye tumempa wadhifa wa kuwa kiongozi mkubwa wa nchi hii, kama ni rais pamoja na serikali kwa ujumla. Lakini kumbuke kwamba amani ni, tunasema kwa lugha ya kigeni, ni values, au ni ile misingi ambayo watu mmoja mmoja wamejiwekea na kwa pamoja kama jamii wanaitekeleza na kwa pamoja kama taifa wanaitengeneza kuwa ni tunu. Kwa mfano inaanzia katika mambo ya madogo madogo, kuheshimiana, kuvumiliana, kuelewana, kuzungumza na kadhalika. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano filamu ambayo tunatengeneza sisi, tumejaribu kuionyesha Tanzania kwa pande zote mbili. Unajua Tanzania kama nchi sasa hivi inajenga matabaka. Kuna watu wa matabaka ya chini ambao ni wengi zaidi, kuna matabaka ya kati ambao ni wachache na tabaka la juu ambao ni wengi zaidi. Kwa filamu pia imeonyesha pande hizo mbili kwamba bado kuna Watanzania wengi sana ambao wanaishi vijijini, na tumeonyesha vijijini tulivyo kama nchi ili kutoa taswira halisi ya nchi ilivyo. Unajua unaweza ukaa hapa Dar es Salaam ukaona magorofa yanapanda ukasema hii kweli nchi imeendelea, lakini unapotoka tu Dar es Salaam ukafika Kibaha kwenda kule mikoani utagundua kwamba bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Lakini sasa hiyo kazi haiwezi kufanywa na serikali kuu peke yake. Ile kazi inafanywa na madiwani ambao wanaingia katika baraza la madiwani, inafanywa na wabunge. Kwa tunaupeleka umuhimu pia wa watu kutizama kwamba kuna haja ya kushiriki katika uchaguzi kuanzia ngazi ya serikali za mitaa na kuwa makini ya wale ambao wanapigia kura kuanzia udiwani, ubunge mpaka urais. Kwa katika filamu yetu tunachokisema sisi ni kwamba nchi inajengwa na kila mtu. Nchi haijengwi na mtu mmoja. Na kuna mtu ambaye anaweza kusema mimi na kimiliki ya nchi, mimi na uwezo wa kubadilisha nchi. Nchi itabadilishwa na Watanzania ambao wanaiamini, ambao wanaipenda, ambao wamehamasika kwa kugundua kwamba ni sehemu ya mchakato mzima wa kuelekea katika mabadiliko ya nchi.
Pengine labda swali lingine kwamba ulituambia kwa kuhusiana na vijana wengi wameonekana kuwa na hamasa ya hali ya juu. Vipi kuhusiana na wazee? Wazee na kina mama hasa katika kushiriki, kujiandikisha na hata kushiriki katika mswala la uchaguzi? Wengi nao sasa wameanza kuwa na mashaka pengine kwamba vijana wamekuwa na mwamko sana, sasa hali kama vile inatisha. Kwa hivyo wazee wengi sasa wanaanza kujifungia majumbani, hasa wale ambao wako vijijini wanasema sasa hapana, tutagongwa, tutafanya. Hebu hili unalionaje Po?
Asante. Nashukuru sana kwa sababu unajua kitu kimoja kwanza, kuna makundi maalum tunaita. Kuna makundi kama vijana, wakina mama na wazee. Jambo ambalo nimefurahi sana kwa sasa hivi kuna taasisi ambazo zinajishughulisha pia katika kuhamasisha na kuwatunza wazee. Taasisi ambazo ziko katika asasi za kiraia. Kwa hiyo wazee kwa namna moja au nyingine, hasa ukienda vijijini, unajua wazee wengi wako vijijini. Sisi ambao tunaenda huko vijijini tunaona kuna wazee wengi sana. Kwanza wazee wanaofahamu. Nimezungumza kama nilikuwa Ifakara, wazee wana ufahamu mkubwa kuhusu kile ambacho kinaendelea katika nchi hii. Lakini cha pili, vijana wengi katika nchi hii, unajua tunapolelewa na wazazi wetu sisi majumbani wa Kiafrika, tumejengwa katika kuwaamini na kuwasikiliza watu wazima au wazee. Kwa hiyo utagundua katika ngazi ya familia, wazazi na wazee wana nafasi kubwa mno katika kushawishi familia kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo hapa Samu hatuzungumzii tu wazee kwenda kupiga kura, tunaangalia pia influence yao. Na hata katika nchi hii tumeona mara nyingi sana, juzi tulikuwa na kikao Uongozi Institute na tuliona wazee wetu wa marais wastaafu wakina Obasanjo, wakina Mkapa. Tumeona katika michakato ya vyama wanapokuwa nakutana, unaona wazee, baraza la wazee. Kwa tuna utamaduni huo kama nchi wa kuamini wazee. Kwa wazee wana nafasi kubwa sio tu ya kupiga kura, lakini wana ushawishi gani kwa familia zao kwenda kupiga kura? Kwa sababu mzee anaweza kusema kwamba si hatupige kura. Na vijana wengi unakuta wengine katika mazingira ya Kitanzania hawana kazi, wanategemea familia, wanategemea wazazi, wanategemea wazee. Kwa wanasikiliza wazee. Kwa jambo la msingi hapa kwanza ni kuhakikisha kwamba ule utamaduni ambao tumekuwa nao siku zote, Ule utamaduni wa kuwashirikisha watu wazima, kuwashirikisha wazee katika mchakato wa kisiasa uendelee katika ngazi zote kuanzia vyama mpaka wananchi. Lakini cha pili, vyombo vya usalama hasa jeshi la polisi, kuhakikisha kwamba katika mchakato wa kupiga kura kunakuwa kuna misingi ya haki za binadamu, lakini pia na utunzaji wa sheria, ili wale watu ambao katika makundi maalum ambao hawajiwezi kama wazee, wenye ulemavu wajione kwamba wako salama ili kuweza kushiriki katika uchaguzi. Kwa sababu mara nyingi unapokuwa na viashiria vya fujo, hasa vijana ambao wanatumika, wazee wanaogopa kushiriki katika mchakato, hasa wenyewe kwenda kupiga kura. Kwa mimi nadhani kama tumejipanga vizuri kama serikali, kama tumejipanga vizuri kama wananchi, tuna uwezo wa kutunza amani tulionayo, lakini kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba vyama vya siasa kulingana na mikataba ambayo imesaini, ambayo ni kuhakikisha kwamba wanatunza amani, basi wawe ni waungwana, kwa sababu mwisho wa siku Tanzania yetu yote. Uwe ni Chadema, uwe ni CCM, uwe ni CUF, uwe ni Tadea, uwe ni TLP, mwisho wa siku hii ni nchi yetu na si kwetu tu, kwa ajili ya watoto wetu na vizazi vyetu.
Mimi bado nataka nitazame kwa upande wa vijana. Tukiangalia katika siasa za mwaka huu kunaonekana kwamba kuna ushabiki mkubwa sana wa vijana, lakini pia tukiangalia katika zoezi zima la upigaji kura kwamba kulikuwa na utitiri mkubwa sana wa vijana. Lakini pia hapo hapo katika mamia ya vijana ambao wamejitokeza kujiandikisha kupiga kura, wapo ambao vile vitambulisho vya kupigia kura wao wana malengo nayo mengine na si kupiga kura. Maanake kuna baadhi ya maeneo kuna vijana wamesikika kwamba nimepata cha kukopea hiki. Umeona? Yaani kwamba huyu mtu yeye swala la kupiga kura kwake si muhimu sana. Yeye kile kitambulisho ana kazi nayo nyingine. Sasa vijana kama hawa, huyu anaweza akawa ni mmoja katika eneo fulani au wawili, lakini ukiangalia kwa Tanzania nzima ni wengi wa namna hii. Sasa pengine jamii ifanye nini katika kuwahamasisha watu kama hawa waifahamu thamani ya kura zao katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, ili waweze kushiriki kikamilifu kwa pamoja kupata viongozi? Na vijana hawa hawa wanatumia neno tunataka mabadiliko, lakini bado hawaoni thamani ya kura yake katika kushiriki uchaguzi. Kipi kifanyike hapa?
Kwanza hii ni kazi ambayo lazima tuifanye sisi kama vyombo vya habari. Ndio kazi yetu sasa, kuwaelimisha vijana kwa kuwafikia kule waliko, kujua thamani ya kura yake. Ukiangalia kwa mfano mwaka 2010 kule Zanzibar, ukiangalia ushindani wa vyama viwili vikubwa kati ya CCM na CUF, tofauti ya zile kura za urais ilikuwa ni nafikiri ni 1%. Sasa tunazungumzia 1%. Lakini katika mazingira mengine, katika chaguzi mbalimbali, utakuta tofauti ya kura moja tu inafanya mtu aingie madarakani. Kwa hiyo ujumbe huu ni ujumbe ambao lazima upelekwe mpaka majumbani kwa katika familia, mijini na vijijini. Kwa mimi ningeomba vyombo vya habari, magazeti pamoja na TV na mitandao ya kijamii, badala tu ya kuandika habari za kiushabiki. Unajua kuna ile ushabiki kuhusu watu na kadhalika, tuangalie pia namna ya kuelimisha hawa ambao wanaenda kupiga kura, kwa sababu unaweza ukaandika majina makubwa kila siku ndio headlines, unaweza ukaandika vyama vikubwa kama ni headlines, lakini tukumbuke wakubwa ni watu, kwa sababu pasipo watu hawa ambao tunataka tuwachague hawezi kupata wa kuwapigia kura. Kwa wenye nguvu siku zote ni watu, lakini watu hawa je, wanaufahamu sahihi, hasa vijana? Kwa mimi nadhani mwisho wa siku katika taifa lolote lile, watu hawatokei tu wakaamini katika kitu fulani. Lazima watu waaminishwe. Lazima watu waaminishwe. Binadamu siku zote mtazamo wake, fikra zake hazitoki hewani, hazaliwi nazo. Jukumu la kumfanya mtu atambue, jukumu la kumfanya mtu awe na fikra mbadala ni jukumu la elimu. Sasa elimu hii inatolewa na nani? Katika kipindi kifupi ambacho kimebaki mpaka tarehe 25 Oktoba, vyombo vya habari vina nafasi kubwa mno. Mimi ningeasihi magazeti, mitandao ya kijamii pamoja na television wajikite katika kuelimisha watu katika mambo ya msingi. Sizungumzi kwamba kuzungumzia wagombea sio mambo ya msingi, ni mambo ya msingi, lakini nadhani elimu ya watu kuhusu nafasi yao katika kushiriki katika uchaguzi ni muhimu zaidi.
Kuna baadhi ya maeneo tukiangalia viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa ni sura ambazo zimedumu kwa muda mrefu ama ni majina ambayo yamedumu kwa muda mrefu, lakini katika maeneo hayo hayo pia kuna vijana wapo. Sasa ni kwamba hawa vijana wanaogopa kujitokeza kuwatoa pengine wale ambao wamedumu kwa muda mrefu, wanaogopa pengine kushiriki siasa kwamba pengine wameshakuwa ni wazee wao kwa muda mrefu. Hii inatokana na nini? Kwamba unakuta mtu amedumu katika muda mrefu katika eneo fulani, lakini pia kuna vijana ambao wanaweza kusimama katika mahali pale. Tatizo hapa ni nini?
Siasa zina mambo mengi na changamoto nyingi sana, lakini moja kati ya changamoto kubwa wanaokumbana nao vijana katika mchakato wa kisiasa ni tunaita ni fedha. Kwa sasa hivi katika nchi yetu, ukiachilia tu mbali tatizo la rushwa, Lakini pia siasa ni gharama. Kushiriki katika uchaguzi, wakati mwingine unakuta katika ngazi kwa mfano kama ya ubunge, kuzunguka tu katika jimbo, kuweka gharama mafuta ya gari, kuwalipa mawakala ni hela nyingi sana. Wakati mwingine unakuta unaweza kutumia mpaka milioni 40, milioni 100, milioni 200. Na vijana wenyewe hawana ajira, wanapata wapi pesa? Kwa unakuta wakati mwingine ni ukweli kwamba waliokaa katika madaraka kwa muda mrefu wamejiwekea miundombinu hasa ya kiuchumi ambayo inawawezesha kuendelea kushiriki katika chaguzi. Sasa ili tuweze kuwasaidia vijana, lazima tubadilishe utamaduni wa kisiasa au wa kiongozi. Na katika kubadilisha hilo ndio maana sisi tukaja na hii tunaita ni slogan, maisha ni siasa. Ni ushiriki wa watu. Unajua, kwa mfano kama kweli kijana ana uwezo alafu wananchi wakamchangia katika kwa mfano kama una wananchi milioni 1, kila kijana, kila mwananchi mmoja akamchangia kijana shilingi 100, mwisho wa siku na shilingi milioni 100. Lakini iwapo watu watategemea fedha zao binafsi kushiriki katika siasa, haitawezekana kwa vijana, kwa sababu hiyo pesa hawana, kwa sababu wengi wao ndio wanaanza maisha. Unapoanza maisha inabidi upange nyumba, wengine wanatakiwa kuoa, kwa majukumu ni mengi ukilinganisha na mchango wao katika siasa. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto kubwa, na ni changamoto ambayo itafanywa iwapo tu tutawaaminisha watu kwamba watu wote wakishiriki katika chaguzi na wakaamini katika vijana na wakawekeza kwa vijana, basi wanaweza wakapata matarajio mazuri
Kwa maneno mepesi tunaweza tukasema kwamba ukata unakwamisha vijana.
sana, kwa kiasi kikubwa sana.
Sam.
Labda Bwana Paul, katika filamu yenu umetuambia kwamba lengo kubwa ni kuhamasisha vijana, kuhamasisha watu katika kushiriki mambo mbalimbali ya uchaguzi, lakini pia sasa hivi ambapo tunaelekea katika mbio za uchaguzi, mambo ya siasa, tumeona pia tatizo la rushwa limeonekana kuonekana sasa katika maeneo mbalimbali. Watu hata kwenye magazeti wanaandika kwamba watu wanapiga bao la mkono. Pengine bao la mkono limeanza sasa, huyu amekamatwa, yule amekamatwa, sisi tunapigia simu usiku, bwana sijui kuna nani anataka kuleta 10,000 10,000 huku, njoni maeneo fulani, wanahabari. Hili mnalionaje? Na katika filamu yenu hii mmeweza kuligusia, pengine kuwaweka wananchi ili kuweza kuwa makini na mambo kama haya?
Unajua rushwa ina pande nyingi ambazo mara nyingi hazionekani. Watu wana pande moja tu ya pesa. Lakini rushwa ni kama utamaduni. Unajua tumekuwa kama na kautamaduni fulani hivi ka kutokuamini. Na mara nyingi niseme tu ya kwamba shida hii haiko tu kwa wale ambao wanashiriki katika chaguzi katika ngazi ya kuchaguliwa, lakini mpaka wananchi wenyewe. Imefika kipindi wananchi wanaona kama ni haki yao ya kudai. Na mimi sikubaliana na kauli ya baadhi ya wanasiasa wanaposema kwamba akileta hela yake kula lakini usimchague. Ni kuendeleza hiyo corrupt mindset. Ukiendeleza hiyo corrupt mindset itaendelea kujitokeza katika maeneo mengi. Sasa ngazi ya kwanza ni ya kisheria, na nafikiri tuna taasisi ambazo zinajihusisha na kushughulikia swala la rushwa ambayo ni TAKUKURU. Tutawaachia TAKUKURU wafanye kazi yao, na tunaamini kwamba kwa dhamana waliopewa watafanya kazi yao kwa usahihi. Lakini ombi tu moja ni kwamba TAKUKURU ihakikishe pia kwamba inafanya kazi kulingana na sheria ya kuanzisha TAKUKURU, isitumike na wanasiasa au mtu yeyote yule ili kuweza kulinda maslahi ya mtu au watu wengine. Lakini cha pili, watu lazima watambue kitu kimoja kwamba mwisho wa siku mchakato wa uchaguzi unasimamiwa na vyombo vya dola. Kwa mimi ningeomba kwamba vyombo vya dola visimamie mchakato huu kwa haki na hakikishe kwamba yeyote ambaye anakiuka taratibu na sheria basi aende waweze kushughulikia ipasavyo ili kuweza kumpa haki kila mmoja kulingana na nafasi yake na uwezo wake katika uchaguzi.
Nikushukuru sana Paul Mashauri, muda si rafiki kwetu kuweza kuendelea na kipindi hiki. Sama Hela pia nikushukuru sana.
Asante sana Margaret.
Mtazamaji wa ITV, tumekuwa tukizungumza hapa na Paul Mashauri ambaye yeye ni mwenyekiti wa East African Speakers Bureau, na tumezungumza mengi kuhusiana na tathmini ya uchaguzi katika mwaka huu 2015, na wanasema kwamba maisha ni siasa, usipoifuata basi itakukimbiza. Ndivyo. Haya, mtazamaji wa ITV, tukushukuru sana kwa nasi katika kipindi hiki cha Kumekucha, na kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukuletea kipindi hiki, naitwa Margaret Cosmas. Siku njema.
Kinachokuleta kitu gani sasa?
What the hell did you do? What kind of business are you running?
Sio ngumi sasa.
Umeanza mambo yako. Niongoze mtoto.
Sitaki kunipiga mwanangu. Nakuheshimu. Sitaki usichanganye kichwa chako. Samahani, nakuheshimu.